Mkuu wa kitengo cha huduma ya Ezy Pesa kutoka mtandao wa Zantel Tanzania, Moses Alphonse, amesema kwamba kwa sasa uongozi wa mtandao huo umeshakaa meza moja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na ya Tanzania bara kujadiliana kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazohusiana na mtandao huo pamoja na wadau wake, likiwemo swala zima la tozo ambalo linaathiri wadau hao wa mtandao wa Zantel. Amesema hayo kwenye mkutano pamoja na wadau mbalimbali wa mtandao wa Zantel, mkutano ambao umefanyika Samai kwa Kusini Pemba, uliowakutanisha wafanyabiashara, mawakala pamoja na viongozi mbalimbali wa mtandao.
Serikali zetu zinafanyia kazi, zimeshaona kilio chetu, ripoti zipo wazi, zimeonekana na zinafanyiwa kazi. Na kwa kweli tunapata mrejesho mzuri, na sisi tunapata moyo kwa sababu aliyeathirika sio nyie mawakala tu, wameathirika wateja ambao walikuwa wanatumia huduma hizi, tumeathirika sisi kama kampuni na nyie kwa ujumla, kama nilivyoelezea mwanzoni, nguzo za msingi ambazo zinaendesha biashara yetu. Na hata mwaka jana kwenye msimu wa karafuu tuliona, tulianza vizuri, tozo zilipoanza watu wakaanza kuhamia benki kwa sababu waliona kuna unafuu zaidi.
Aidha, amesema kwamba kwa sasa wameshaboresha huduma hizo zaidi kisiwani Pemba, ambapo wana mpango wa kuboresha kwa kujenga minara zaidi ya 35 kwa maeneo mbalimbali ya kisiwa hicho.
Lakini kuna maeneo yatajengwa minara Msuka, Finya, Ngomeni, Mgelema, Wesha, Wandani na Kangani, Ukungwi, Fundo, Mfikiwa, Kimbini, Mgagadu, Mchanga Mdogo. Huko kote ni maeneo ambayo yamewekwa kwa ajili ya kujengwa site, na hii project zimeshaanza tayari.
Katika mkutano huo zilitolewa mada mbalimbali kwa washiriki kutoka kwa viongozi wa mtandao huo wa Zantel, ikiwemo swala zima la utakatishaji pesa pamoja na rushwa.
Anatuma vimilioni milioni.
Kufungiwa leseni, kampuni inaweza ikashtakiwa na vitu kwa sababu ya tabia zako. Samahani, sio kama ni nyinyi, lakini najaribu kutoa taswira, sawa? Kwa hiyo.
Nao baadhi ya washiriki kwenye mkutano huo wakiwemo mawakala walipata fursa ya kutoa maoni yao mbalimbali na kutaja baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo kwenye majukumu yao ya kazi kiujumla.
Nilikuwa na swala nauliza, ikiwa ni wakala walipa kwa simu na kwenye namba hiyo hiyo ni wakala ni freelancer, je, hupati commission kwenye freelancer? Na kama unapata, kwa nini mimi mwezi wa pili nilisajili laini 5 kwenye namba hiyo hiyo ya lipa kwa simu wakati ni wakala na wakati huo ni freelancer, sikupata commission?
Mkutano huo kawaida hufanyika mara moja kwa kila mwaka na kwa kushirikisha viongozi mbalimbali wa mtandao pamoja na wadau wake. Zilitolewa zawadi kwa mawakala bora 20 ambao wamefanya vizuri. Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Suleiman Sadial na hili ni Jicho Letu TV.